Afueni sasa kwa wasichana wawili mapacha kutoka wodi ya Mochongoi, kaunti ya Baringo, baada ya usimamizi wa shule ya upili ya Talai kutoa msaada wa kifedha kwa ajili ya masomo yao.
We were able to discuss in depth and we were able also to reach to the
Mapacha hao Vivian na Hilda hawajaenda shule kutokana na ukosefu wa karo na kudorora kwa usalama katika eneo hilo.
Walikuwa wameumia nyumbani wakilia, watafanya namna gani? Watoto ni wengi, tuko insecurity. Kuna wenye walikuwa natoka huko chini hawana nafasi kwa mashule zingine.
Hadithi ya Hilda na Vivian iliyowekwa katika mitandao ya kijamii imewasaidia kupata ufadhili wa masomo. Familia yao ilitoroka nyumbani miezi kadhaa iliyopita kutokana na wizi wa mifugo, jambo lililosababisha wasichana hao kusalia nyumbani sababu ya kukosa karo.
Displaced by the bandits some time back, and because they had nowhere else to go, they were hosted by the church.
Mbali na ufadhili wa masomo, familia hiyo imepata makaazi mapya ndani ya kanisa moja katika kata ya Mochongoi. Aidha, mwalimu mkuu wa shule ya Talai, Silvanus Cheptarus, aliongeza kuwa licha ya msaada uliotolewa na shule hiyo, usaidizi zaidi kutoka kwa wasamaria wema unahitajika.
We were able to bring the girls and they were able to come to school. It is our plea we get other well-wishers who can make that mission more meaningful.
Wasichana hao sasa wamepata nafasi ya kuendelea na masomo yao na hapa wanaelezea furaha yao kwa msaada waliopata.
Tukakaa nyumbani for hiyo the long time hadi wa leo. Jana tukaingia shule, sasa hizi tumekaa tuko shule. Nina furaha sana kwa kupata sponsor kwa kuingia shule.
Cynthia Chalo, Undugu TV.